Naitwa Gabriel Girangai, ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni Brela. Brela kama taasisi ya serikali iliyoko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, tumepewa kazi ya kuhakikisha kwamba tunasajili makampuni, usajili majina ya biashara, usajili wa alama za biashara na huduma, utoaji wa leseni za viwanda, utoaji wa leseni za biashara kundi A, na vile vile kuhakikisha kwamba taarifa zote za makampuni, majina ya biashara, alama za biashara, hataza pamoja na leseni ya viwanda na leseni ya biashara zinatolewa taarifa zake kwa mtu yeyote atakayehitaji kupata taarifa hizi. Katika viwanja hivi vya hapa Singida mjini kwenye maonyesho ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanapata huduma zetu kwa karibu hapa katika mji wa Singida. Tunatatua changamoto zao kwa wale ambao wamekwama labda katika kusajili kupitia kwenye mfumo, kwa sababu huduma zetu zote zinatolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo katika viwanja hivi tunahakikisha kwamba wateja wanapata kuisha taarifa za makampuni, taarifa za majina ya biashara, taarifa za alama za biashara na huduma, lakini vile vile kama leseni zimeisha tunahakikisha kwamba wanapata leseni hapa hapa na ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi, tunatoa rai kwamba kila mmoja achangamkie fursa hii kwa sababu ni fursa adimu, kwa sababu tuko hapa karibu na wao. Akija mtu yoyote anayehitaji kusajili jina la biashara, kusajili kampuni, kusajili alama ya biashara, atapata huduma siku hiyo hiyo. Kwa majina ya biashara, mteja anatakiwa aje na namba ya kitambulisho cha NIDA, namba yake ya simu na anwani ya barua pepe au email address. Akifika na vitu hivyo, sisi tunampa cheti baada ya kuingiza taarifa zake zote kwenye mfumo. Kampuni ataleta kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA, atakuja na email address au anwani ya barua pepe, namba ya simu pamoja na kitambulisho cha mlipa kodi, namba ya kitambulisho cha mlipa kodi, TIN number, na vile vile katiba ya kampuni, Memorandum and Articles of Association, kwa ajili ya kuingiza kwenye mfumo na kumtolea cheti, na tayari atakuwa amepata usajili wake, na ni siku hiyo hiyo. Kuchukua muda ni pale ambapo nyaraka zote hazijatimia au labda kuna tatizo kwenye NIDA, labda namba yake ya NIDA pamoja na tarehe ya kuzaliwa inatofautiana. Kwa hiyo itachukua muda kwa sababu ataenda kusahisha kule NIDA ndo aturudishie. Kwa hiyo hiyo itachukua muda, lakini akija na nyaraka zote na zimekamilika atachukua siku hiyo hiyo au kesho yake kama ni pale ofisini au kama ni hapa uwanjani ni dakika 2-3 atakuwa amepata usajili wake. Gharama za kusajili jina la biashara ni shilingi 20,000. Kwa kampuni itategemeana na mtaji, kwa sababu kuna kampuni ina mtaji mkubwa sana. Mtaji wa juu kabisa ni shilingi 512,200, na mtaji wa juu ni kuanzia milioni 51 kwenda juu na kuendelea, na mtaji kuanzia milioni 30, milioni 40 kwenda chini, inategemeana sasa, kwa sababu inakwenda mpaka kuna kampuni ndogo kabisa ya mwisho ni shilingi 20,000 mtaji wake. Sasa usajili wake utakuwa ni 132,200. Faida hasa za kuwa na kampuni au jina la biashara ni kwamba kwanza unapata ulinzi wa kisheria. Jambo la pili, unaweza kukopesheka katika taasisi za fedha na kupata tenda kwenye taasisi za serikali, kwa sababu bila kusajili utajikuta kwamba watashindwa kufanya biashara na mtu mmoja au mtu ambaye hajasajiliwa. Lakini kama umesajili biashara zako, umesajili jina la biashara na umesajili kampuni, basi una uwezo wa kupata tenda, una uwezo wa kukopesheka, lakini vile vile una uwezo wa kumpata mwekezaji kutoka nje. Kuna watu wengine wanatoka nje ya nchi, wanafika hapa Tanzania, wanahitaji kujiunga na mtu ambaye tayari ameshaanzisha biashara muda mrefu na anafanya biashara. Yeye atanunua hisa na kuingiza mtaji kwenye kampuni yako na kufanya biashara. Kwa hiyo ni faida ziko nyingi.
Yaani vigezo kama hivyo hakuna vya kusema kwamba labda uwe na ardhi, uwe na mali isiyohamishika au inayohamishika. Hapana. Sisi ukituletea nyaraka zako tunajua kabisa wewe utakwenda kufanya biashara, kwa sababu sisi tunahitaji vile vitu vyote ambavyo vinakutambulisha wewe. Tunasajili biashara yako au kampuni yako, alafu utakwenda kwenye taasisi zingine, utaenda TRA, utaenda halmashauri kwa ajili ya kupata leseni. Kwa hiyo sisi hatuna masharti ya kuhakikisha eti una kitu chochote ambacho kinahamishika au hakihamishiki. Hapana. Mfanya biashara yoyote atakayetoka nje ya nchi, mfano Kenya na nchi yoyote ya Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla, akifika Tanzania na ana nia kufanya biashara, sisi tutahitaji mambo yafuatayo. Kwanza, pasipoti yake kwa ajili ya kuingiza taarifa kwenye mfumo. Pasipoti yake, tutahitaji anwani yake, tutahitaji awe na memorandum and articles of association, kwa sababu mgeni hasajili jina la biashara. Jina la biashara ni kwa ajili ya wafanyabiashara ya hapa nchini, wafanyabiashara wadogo na sio wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wamerahisishiwa kwa kuwekewa jina la biashara kwa sababu wao mahitaji yao ni midogo. Lakini foreigners au wageni kutoka nje, wao watasajili kampuni, na baada ya kusajili kutoka kwetu, kwa sababu hatuna masharti, akija na vitu vyote vinavyotakiwa atasajili kampuni. Akishasajili kampuni ataenda TRA. Akipata TIN ataenda TIC kama anawekeza kupitia TIC. Baada ya hapo atakuja kwetu Brela kama atakuwa anapewa leseni ambayo ni leseni yenye sura ya kitaifa na kimataifa na inayosimamiwa na sera mahususi. Kwa sababu Brela tunatoa leseni kundi A. Kwa hiyo kama yeye leseni yake itaangukia kwenye kundi hili atakuja Brela. Kama haitaangukia ataenda halmashauri kwa ajili ya kupata leseni. Basi, kwa hiyo hata wageni wamerahisishiwa, hakuna masharti magumu ya wao kusajili majina, kusajili kampuni hapa nchini. Sheria inakataza kusajili makampuni au majina yanayofanana na majina mengine yanayofanana na taasisi za kimataifa au yanayofanana na majina ya taasisi za hapa nchini, kwa mfano taasisi za serikali. Huwezi kusajili jina inaitwa Brela Limited. Tutakukataza kwa sababu ni jina ambalo linafanana na taasisi ya serikali. Lakini jina kama litakuwa tofauti, na maana ya Brela kusajili ni kulinda jina hilo lisiweze kumilikiwa na mtu mwingine yoyote. Ukisajili jina Brela utaimiliki peke yako. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuingilia au kufanya biashara kwa kutumia jina ambalo linafanana la kwako. Ni sawa na kutumia alama ya biashara. Alama ya biashara haitakiwi kufanana na alama nyingine yoyote sokoni. Kwa hiyo Brela tunasajili ili kuweza kulinda. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa. Wewe umeona jina mtaani kwenye bango unakuja kusajili Brela na ilishasajiliwa, hatutakuruhusu. Wito wangu kwa wafanya biashara wadogo, wakati na wakubwa ni kwamba hakikisha umejirasimisha, umehakikisha kwamba umefika Brela. Ukifika hata kama hujui chochote, lakini wewe ni mfanyabiashara, tutakupa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba wewe unaondoka hapa ukiwa tayari una ulinzi wa kisheria, kwa sababu sisi Brela tunasema tunaipa uhai wa kisheria kwenye biashara yako. Tunahakikisha kwamba tunakulindia alama za biashara, tunakulindia jina la biashara, tunalinda jina la kampuni yako, na tunahakikisha kwamba tunakupa leseni ili uweze kuruhusiwa kufanya biashara mtaani. Lakini vile vile kama unamiliki kiwanda, tunakupa leseni ya kiwanda ambacho kitakufanya wewe uweze kufanya uzalishaji bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mfanyabiashara yoyote ambayo yuko mtaani na anafanya biashara, naomba ufike Brela ili tuweze kukupa elimu na kuweza kulinda hadhi yako ya kibiashara, kwa sababu unajua unaweza kufanya biashara mtaani ukawa umeandika labda jina la bidhaa yako, umeandika jina lolote tu na unauza vizuri, unafanikiwa, lakini akatokea mtu yeyote ambaye yeye anatengeneza bidhaa ambazo sio ziko chini ya kiwango, akatumia jina lako, tayari amekuharibia soko, kwa sababu wakiona bidhaa zako ziko sokoni nasema hapana, hizi bidhaa ziko chini ya ubora. Kumbe wewe ulikuwa unatengeneza bidhaa bora, kwa sababu hujasajili na hulindi ile brand yako.
Mtu mwingine yoyote anaweza katokea akakuharibia tu.
Kwa majina naitwa Irene Masawe, ni CEO wa Berries Juice. Nimekuja Brela kwa ajili ya kupata elimu na kwa ajili ya kufungua jina la biashara, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi. Unakuta mtu umekuwa na jina kwa miaka mingi, watu wanaiba jina, wanakuja kulisajili. Kwa hiyo ukisajili inakulinda wewe na biashara yako. Kwa mfano tumeona mifano mingi kama Vunja Bei, watu wengi wamekuwa wakiiba jina lake. Kwa hiyo Brela wanakuwezesha kusajili jina lako, na sio jina tu, mpaka kampuni. Kama unaweza kusajili kampuni na sio mtu mmoja, kuanzia watu wawili na kuendelea. Na kama ni jina moja unaweza kusajili biashara kuanzia biashara tatu. Utaamua wewe ni biashara gani ambazo unazitaka wewe uzisajili. Mimi kilichonivutia kabisa, na kwa sababu nataka kukua kibiashara na jina likue zaidi. Mbali na hilo ni kwa ajili ya kulinda biashara, kulinda jina la biashara yangu, kwa sababu watu wengi kama nilivyosema awali wamekuwa wakiiba jina la biashara. Huduma iko vizuri kwa sababu sasa hivi ni mambo ya teknolojia imeshakuwa kwa kasi sana, mambo ya internet online. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinafanyika online na unapata cheti chako siku hiyo hiyo, haichukui muda kama ile zamani unaenda unarudi, hapana. Sasa hivi unapata hapo hapo unapojisajili. Mi wito wangu kwa vijana ambao wanajitafuta na wako kwenye harakati za kuendelea kujitafuta, kama wako na jina wanaweza wakaja kulisajili kuanzia sasa hivi. Unapata siku hiyo hiyo cheti chako Brela, hauchukui muda wowote, na unaweza ukasajili majina kuanzia matatu. Karibuni sana vijana wenzangu.